Tumepewa wajibu ambao tumeupokea kwa mikono miwili na ni fursa. Kwa hiyo lengo la kikao chetu leo ni kuonana na viongozi wote wa taifa lakini na wa mikoa ili tuweze kupeana, kusikilizana, kujadiliana, lakini kubwa zaidi nini hasa matarajio na matazamio ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kubwa ni kuhakikisha kunakuwa na ustawi wa kila mwananchi, lakini pia kila mmoja ajifunze wajibu wa uongozi, lakini pia na namna ya kuongoza wenzako. Na kama mtakumbuka niliongelea, natamani kila mtu awe mwema, na unapokuwa mwema unataka na mwenzako naye awe mwema. Lakini sasa kuna mambo mbalimbali yanaendelea kwenye jamii, kuna mambo ya kutumiwa, kuna mambo ya kushawishi, mambo yaende sivyo. Kwa hiyo sisi tunalitambua kundi hili la machinga kama kundi kubwa, na salamu zao wenyewe mmesikia. Machinga ni kwamba ni fursa ya kiuchumi katika nchi yetu. Kwa ili sasa tuende katika fursa, tutumie fursa kwanza ya utulivu na amani wa nchi hii, lakini pia kunakuwa na tende saa nyingine mtu hujui hata unalolifanya, lakini kwa sababu kuna mtu yuko nyuma yako. Kwa hiyo nimetoa msisitizo tu kwamba wasikubali kutumiwa kwa aina yoyote ile. Riski ipo, mifumo ya serikali inafanya kazi. Kwa hiyo lengo leo tukae pamoja, ndio maana hapa na mwenyekiti, lakini na wenye viti wote tukubaliane. Tunataka nini? Tunahitaji kukua kwa uchumi. Je, tumekubali kwamba sisi tutakuwa machinga milele amina? Hapana. Sasa tufanyeje ili tutoke kwenye machinga, kwa maana biashara ndogo ndogo, mpaka tu kwenye biashara kubwa ili tuwasaidie wengine. Wengine wanazaliwa, wengine wanakuwa, wengine wanafariki. Kwa hiyo tunatamani kundi hili rasmi liwepo, tulisaidie, tuliwezeshe. Wale ambao tayari wamekaa miaka 5, 10 tayari wanakuwa kimtaji, wanaweza kujitegemea, wakaajiri na wenzao. Lakini na wengine nao wakija wakute misingi ya kazi yetu kwamba hili ni kundi rasmi ambalo lina mchango mkubwa kwenye nchi. Sasa tukianza kutumia, ina maana tutaanza fujo, tutagawanyika, tutagombana, serikali utaiona mbaya. Sio lengo la serikali. Serikali inajenga na inatengeneza. Uzuri mifumo ya serikali ni endelevu. Kwa suala kwamba wametambuliwa, sio kama walikuwa hawatambuliwi. Walitambuliwa na walipata usaidizi wote unaostahili. Isipokuwa kwa sababu imeanzishwa wizara mpya yenye mambo mahasusi, ndio maana wakaletwa hapa. Kwa hiyo pale ambapo tumepakuta pameanza, kazi yetu sisi ni kupaimarisha. Na mafanikio ambayo tayari yapo, sisi kazi yetu kuyaimarisha. Lakini zile changamoto zilizopo ndio tunazifanyia kazi kwa pamoja. Wanadamu wote wameumbwa na akili timamu na utashi. Sasa tunatamani zile akili timamu zifanye kazi. Nini unatamani? Na kuna watu wana akili nyingi tu za kuzaliwa, hata darasa moja hajasoma. Kwa hiyo sisi tunataka zile akili za kila mmoja sasa tuziunganishe ili tupate kitu kizuri. Kwa hiyo kitambulisho ni jambo jema, kwa sababu hata sisi maofisini makazi tuna vitambulisho. Kwa hiyo kitambulisho kinakutambua wewe uko wapi na ni nani na unafanya nini. Kwa hiyo lile tutaliboresha. Taarifa nilio nayo vitambulisho mpaka sasa ni 1,600,000. Lakini taarifa nilionayo tuna wamachinga 3,700,000. Sasa tunataka hawa waliobaki 2,100,000 hawa tunawapaje vitambulisho? Ndio maana tunatembea na wenzetu ofisi ya Rais TAMISEMI ili watuambie michakato ilikuwaje na tunaendaje na tunaikimbiza, badala ya kuwa tuna mchakato mrefu ambao hauna matunda. Kubwa zaidi watambue kwamba kundi hili Mheshimiwa Rais analithamini na sisi alitukabidhi dhamana kwa niaba yake tunawathamini, na kwa pamoja basi hakutakuwa na migogoro yote na usi wa machinga, zaidi ya kufanya kazi pamoja katika ustawi mzima wa nchi yetu.
Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi ukasema tusikutane tu nikawapokea hawa wenzetu, bali tuwe na siku mbili wapitishwe, kwanza wapewe fursa ya kusikilizwa, waeleze matarajio yao wanayotarajia kwenye serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, lakini pia wapate fursa ya kueleza kama kuna changamoto zinawatatiza, na pia wapate wasaa wa kupata ufafanuzi kutoka kwenye wizara za kisekta ambazo kwa namna moja au nyingine katika utendaji kazi wa wizara hizo na taasisi mbalimbali za kiserikali wanashirikiana katika kuwawezesha wamachinga ili wawe na mazingira safi na salama ya kibiashara. Ndani ya siku mbili shirikisho la Machinga Tanzania watapitishwa kwenye masuala ya uongozi, wajue uongozi, taratibu za kiongozi miongoni mwao na namna wanavyoweza kujiongoza kuanzia ngazi ya chini kwenye masoko mpaka taifa, namna wanavyoweza kushirikiana na wadau mbalimbali, lakini watapitishwa kwenye mifumo na mbinu mbalimbali za mawasiliano miongoni mwao miongoni mwa vyama vyao, miongoni mwa shirikisho lao na miongoni mwao na wadau mbalimbali. Lakini pia kupitia chuo chetu cha utumishi watapitishwa kwenye masuala ya utaratibu, sheria na kanuni ambazo zinaongoza umoja wao, lakini pia sheria na taratibu na kanuni zinazoongoza nchi, ili waweze kuzijua, ili wanapofanya majukumu yao kujiendeleza kiuchumi kwenye maeneo yao, basi wajue kuzingatia hizo taratibu, lakini pia wanapofanya shughuli zao ziende ndani ya taratibu, sheria na kanuni zilizopo. Lakini pia watapitishwa juu ya masuala ya utii wa sheria bila shuruti na umuhimu wa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama na namna wanavyoweza kushirikiana navyo katika kujiletea tija katika majukumu na shughuli zao za kila siku. Lakini kama nilivyoweza, pia watapata fursa kupata yapi yamo kwenye taasisi zetu za kifedha na wizara na idara mbalimbali, ili hatimaye wasije wakatatizika mara popote katika utendaji kazi wao, kwa sababu nia ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha kundi hili linapata maendeleo kupitia shughuli zao.
Changamoto zilizoko mbele yetu ni miundombinu kwenye masoko haijakaa vizuri. Kwa kuwa Mheshimiwa Katibu Mkuu amesema fedha zilizotengwa zitaenda kwenye miundombinu, tunaomba sasa ziruhusiwe ziende kwenye miundombinu ile ili machinga wafanye kazi katika sehemu nzuri walizopangiwa na serikali. Tatu, nimpongeze Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Hassan Suluhu kwa kulitambua kundi hili maalum na kuliwekea wizara. Hili ni jambo la kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Rais. Pia nishukuru benki ya NMB benki kwa kutenga bilioni 200 kwa ajili ya wajasiriamali kwa kuongezea kipato na kuongezea mitaji, yani kuwakopesha. NMB benki imetenga bilioni 200 ambazo tayari tumeshatia saini.
NMB ni benki ambayo imekuwa karibu sana sana katika kutimiza malengo mbalimbali ambayo serikali imejiwekea. Ni hivi karibuni Mheshimiwa Rais amelitambua kundi hili na kulihamishia kwenye wizara hii ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii ambalo limekuwa na nafasi ya kipekee kabisa. Na sisi kama NMB tumekuwa nao bega kwa bega kwa kipindi chote kabla hawajahamia hapa na hata walivyohamia hapa sasa hivi. Tukaona ni nafasi moja nzuri sana ya kuweza kuwakutanisha pamoja. Kwa hiyo walivyoleta ombi lao la kukutana sehemu ya pamoja, tukaona ni wazo zuri ili tuweze kuja kuwapa masuluhisho mbalimbali ya kifedha ambayo tumekuwa tukiwapatia na tutaendelea pia kuwapatia. Mtakuwa mmeona hivi karibuni tulitangaza kuweka pembeni bilioni 200 kwa ajili ya kuwakopesha wamachinga. Lakini mbali na hapo tumetoa masuluhisho mbalimbali ikiwa ni pamoja na uwepo wa bima. Masoko yetu yamekuwa yakikumbwa sana sana na majanga ya moto. Kwa tutatumia fursa hii kuweza kuwaelimisha wamachinga hao kuhusiana na umuhimu wa bima, na tukaweza kukaa nao meza moja na tukatengeneza bima moja ambayo ni ya bei rahisi sana. Nadhani tutaanza kuiuza kuanzia shilingi 10,000 na itatoa mafao ya kuanzia 500,000 na kuendelea. Na hii 10,000 ni kwa mwaka. Lakini mbali na hapo pia tunafahamu kuna maendeleo ya kiteknolojia. Tumeweza kuwaleteni namna gani masuluhisho mbalimbali ya kufanya malipo yao, ikiwa ni pamoja na kitu kinaitwa QR au lipa namba za NMB, ambapo tutaweza kuwapatia wamachinga wote nchini na zikiambatana na akaunti maalum ambayo itakuwa ni kwa ajili ya machinga iliyotengenezewa kadi zake maalum, ili tuweze kulitambua vizuri na kuweza kulipatia suluhisho la kipekee ambao ni tofauti kabisa na makundi mengine yenye uhitaji.